Mi huwa namnyonya na natumia fingerprints hizi. Kuchimba chimba hivi alafu najisikia na raha na nyonya nyonya hiyo matiti.
Mambo vipi watu wangu? Johncena Silver. Na kawaida yetu ni kama kawaida. Huyu kijana mnamuona ni Shadi mwenye anifanyia loyalty. Sasa kuna siku alienda disco matanga usiku. Juu unajua alikuwa amekosana kidogo na yule alikuwa anakula bibi yake, yani alikuwa na cheat na bibi yake. Juu unajua lazima kichwa yake isimame. Akapatikana wakaanza kupigana, sijui walipangaje kwa disco matanga usiku, wakaanza marafiki zake wakaanza kupigana. Yeye akaenda kusaidia, ile kusaidia akapigwa rungu ya kichwa. Akanyoroshwa kichwa, akapigwa rungu kisawasawa. Sasa ndio tukaambiwa story, tukaambiwa habari, tukaenda mpaka kwake mahali pale anaishi. Ikawa yani hakuwa anaongea, alikuwa anatokwa damu kwa mapua, kichwa inamuuma usiku kila siku. Ndio tukaamua kumpeleka hosi. Vile unaona hivi tuko kwa pikipiki na magereza. Magereza ndio dere. Ana nosebleed, yani anatokwa damu kwa mapua. Aliumizwa kichwa. Sasa wakati mwingine kichwa inamuuma. Tufike hospitali na Nangina.
Nangina Holy Mission Nangina Hospital.
Nangina Hospital iko
Ko Funyula.
karibu next to mortuary.
Yeah. Next Nangina Mortuary.
Yes. Magereza ndio dere.
Yeah.
Tunaenda kule ng'ambo.
I'm their driver.
And he's not driver. He's not a driver. He's a driving.
I'm their driver.
He's a driving school.
Wewe ndo unanifunza, sio baba.
Yeah, kijana ndio huyu kitu yake isimamangi.
Ara.
Ara. Ni kama mwenye alipiga wako na grudge na yeye. Akaona tu hapa ndio nzuri ya kumpiga.
Like a setup, eh?
It was like a setup. It was like a setup.
And kindly tell those who are
So nao hawakuwa wanapigana, walikuwa wanajifanya kuwa wanapigana ndio waanze kuingilia, wapate kitu ya kugonga, akapigwa rungu.
and kindly
Vile mnaona saizi tunakaribia kufika hospital. Yes, tunakaribia kufika hospitali. Kijana anaumwa sana kichwa, unajua mtu ukigonga kwa kichwa ni mbaya. Hapa ni Funyula, Busia County. Hapa ni Nangina Mixed Primary School. Huko ukitaka kununua plot zipo, ziko kwa wingi na ziko kwa barabara, lakini
wingi 1 acre 50,000.
1 acre inakuanga 250,000, inakuanga 250,000.
50,000.
Na hapa nyuma nimeona askari anashika,
One plot, 1 acre 8 plot.
askari amesimamisha gari anataka kuwatoka pesa. Hapa ni mortuary. Hii ni mortuary. Mortuary. Hiyo ni mortuary.
Pale ni mashara
Eh? Shapita?
Tushafika sasa
Hospital ndio hii, ingia. Ingia tu. Tunaingia hospital. Tuingie moja kwa moja. Tuko si ndani. Unaona hata sijavaa viatu. Pikipiki Eliasi.
Elias nani?
Eliasi Magereza Okuku.
Champe. Acha ni lock.
Ilok.
Wallahi nimeshindwa ku lock unilokie.
Nilokinga aje? Ah, ya.
Lock na huko.
Ah.
Lock hapo. Sukuma ndani. Sukuma ndani.
Mm.
Eh. Tumeweka lock. Tumeweka lock.
Mm.
Tumeweka lock. Tumeweka. Ai, imeweka lock.
Okay, iko hivi, alipigwa na rungu kwa kichwa. So like jana anasema alikuwa na nosebleed, lakini ikifika usiku anaumwa sana na kichwa. Anaumwa sana na kichwa. So akisema tu headache unajua huwezi elewa shida ni gani.
So si amemuuliza shida ni gani headache?
Hiyo nikamuuliza. But hiyo ndio shida ilitokea.
Alikuwa anatoka wapi usiku?
Alikuwa
So nataka ulale. Teremsha chini. Ulikuwa ameanguka?
eh?
Alikuwa ameanguka?
Hapana, aligongwa, hebu muonyeshe hiyo side, aligongwa na ile rungu. Aligongwa na rungu.
Sawa. Lala tu hapa.
La.
Naitwa kifudifudi ama kichaka chaka. Ulikuwa unasemaje? Haya, next. Next. Lala. Tulia kidogo, tulia kidogo.
Sawa.
Ilikuwa ni yake peke yake, ilikuwa ni
Alikuwa amegonga wapi?
Shadi, hebu onyesha side.
Njoo muoneshe mahali uko na kumegongwa.
Hebu face huko ndo useme ni side gani?
Unaona? Sioni.
Oh.
Sioni fracture yoyote.
Wapi?
Huku ni fracture hiyo ni hii side ya huko. On right side.
Sioni, si unaona iko smooth kabisa.
Maanisha mambo iko sawa tu, ni uchungu tu ya kupigwa. Juu anasema hata alikuwa na nosebleed jana, alikuwa na
Damu, anatokwa damu.
Hmm?
nosebleed jana.
Hebu nione hiyo. Usinipate jana.
Mm.
Buda.
Mm.
Picha nisimpate bana.
Mm.